Viumbe vyote mbinguni na ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu. Wewe peke yako usiposali, usipofanya ibada, usipoleta tasbih, kuna hasara gani? Bali wewe utakosa kheri za Mwenyezi Mungu, baraka itaondoka katika maisha yako, raha zitaondoka, Mwenyezi Mungu atakuvurugia mambo yako, hasara ni kwako. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha. Ibada unazozifanya kheri inarudi kwako. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Al-Malik, Mola huyu anayeabudiwa na viumbe vyote katika mbingu na ardhi, ana sifa gani? Ana sifa ya mulk. Almulku unwanu alquwa, ufalme ni anwani, ndio anwani ya nguvu. Almulku unwanu alquwa, ufalme ni anwani ya nguvu na utawala ulio kamili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika sifa zake Almalik, falme. Lakini vipi, kuna wengine tunasikia ni wafalme, hawa wengine ni wafalme, lakini wafalme bandia. Ufalme wao ni wa kuwazima, ufalme wao ni wa muda, tena hata hawajui utadumu muda gani, kwa sababu aliyewapa ana khiari ya kuwanyang'anya wakati wowote. Qul illahumma malika almulk tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye ufalme kamili, ufalme uko kwake. Qul illahumma malika almulk, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ameutawala ule ufalme uko mikononi mwake. Tuti almulka man tasha, unampa ufalme unayemtaka. Wa tanzi'u almulka, na unaungoa ule ufalme mimman tasha, kwa yoyote ambaye unataka. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno kupeana ufalme, unapeana rahisi kwa mpangilio baridi. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka, tu'ti almulka man tasha, tu'ti unampa, itaa ni kupeana kitu rahisi, lakini kuchukuliwa ufalme hubembelezwi. Mwenye kumiliki ule ufalme anauchukua, shita am abaita, wewe wataka hutaki. Ndio akutumia neno kwamba huchukua, tuti lmulka man tasha wa taakhudhu au wataslubu lmulk, sema la watanziu. Naz'i ni kitu kukivuta kwa nguvu zote, kama vile msumari unatumia pliers ile, si ndio? Ukishaiweka pale unafanyaje? Unavuta na nguvu zako zote. Kwa hivyo mfalme anayepewa ufalme, ufalme una raha, una mambo makubwa. Usifikiri hata uachilia rahisi, wala hapeani ule ufalme rahisi. Vita mpaka muwe na mipangilio ya kumzidi nguvu na maarifa kuchukua, muungane kwa pamoja, muweke mikakati, muweke na katiba na makubaliano na mikataba. Huyu bwana ikifika atoke, aondoke. Bila hivyo hata kukaa maisha afya. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye huchukua bila kukushauri, watanzi'u almulk mimman tasha. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mfalme, lakini mwingine ufalme wake haufanani na ufalme wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala al-malik mal al-maliku khalqan wal-maliku tasarrufan wal-maliku masiran. Mwenyezi Mungu ni mfalme, amemiliki kile alichokiumba. Ala lahu al-khalqu, yeye ndiye mwenye kuumba, anaumba anavyotaka na maamuzi yake yeye, anampa sura kiumbe wake anayotaka yeye. Fi ayi suratin ma shaa.